Karibu sana kwenye channel yetu pendwa ya Apostle Katambi. Niko ninaendelea na somo letu kwa habari ya vitu vinavyotakiwa uvifahamu katika mama mjamzito anapojifungua. Na leo nichukue fursa hii kukwambia karibu sana. Tutajifunza kwa habari ya damu mama mjamzito anapojifungua au mama anapozaa, kufungwa kupitia damu ile unapozaa au unapojifungua. Wengi wanapomaliza kujifungua ndipo inafika kipindi wachawi wakuu wa giza, kitu kikubwa wanachokiwinda wakati umemaliza kujifungua salama, Mwenyezi Mungu amekulinda salama, wanatumia ile damu iliyomwagika wakati umejifungua wewe kwenye zile nguo. Maana wakati mama mjamzito anapoenda kujifungua huwa anamwaga damu nyingi sana, huwa anatoa damu nyingi sana. Sasa zile damu wakati anapojifungua, damu zile zinatumika kwenye ulimwengu wa roho kukufuatilia wewe, maisha yako, watoto wako, uzao wako. Wanaweza kukuroga kwa wepesi sana zaidi kupitia damu ile katika ulimwengu wa kiroho. Unaweza kusema, mtumishi, unaongea nini? Kati tunaanza ujumbe huu kufundisha, kama ni mara yako ya kwanza, ni kuombe kuingia kwenye channel hii. Karibu sana kwenye channel yetu pendwa ya Apostle Katambi. Unaweza ukachukua fursa hii ili upate vipindi vyetu vya wakati. Tunaleta masomo mengi kwa wakati na kwa muda mwafaka. Unaweza ukasubscribe channel hii. Unaposubscribe channel hii, moja kwa moja unakuwa ni mtu wa kwanza tunapotuma masomo yetu kuyapata kwa wakati mwafaka na kwa muda mwafaka. Somo letu linasema vita inayotokana na damu wakati wa kujifungua. Vita inayoachiliwa wakati wa damu ile unayojifungua. Mama wote tunajua kwamba mama anapojifungua huwa asilimia kubwa anamwaga damu nyingi sana ndani yake. Sasa wakati anapojifungua huwa kuna nguo ambazo mama anakwenda nazo hospitalini. Zile nguo anapokwenda nazo hospitalini mama, zile nguo wakati anajifungua kuna kuwepo vitenge, anaweza akachukua kanga mpya, au anaweza akachukua kikoi na beseni lake. Wakati anaenda kujifungua huwa anatandika chini ili kumpokea mtoto anapotoka tumboni mwa mama. Wakati anapotandika, mtoto anapokuja, damu nyingi huwa zinamwagika. Na damu nyingi zitapomwagika, kinachofanyika baada ya kujifungua, wamama wengi au wajawazito wengi au wamama wengi baada ya kujifungua huwa ile damu hawaoni thamani yake, huwa ile damu wanaona ni kitu cha kawaida katika maisha yao. Na wengi baada ya kujifungua zile nguo wengi wanaweza kachukua tu wakampa mtu yoyote kwamba akafue, wakampa mtu yoyote, nenda ukafue nguo hizi. Wengi wanaweza wakachukua wakampa tu mtu yoyote, nenda peleka nguo hizi ukazifue, au ukampa jirani, nenda ukafue nguo hizi. Ukimkuta jirani ni mwema, anamjua Mungu, ni kweli atafua, atakusaidia. Lakini ukimkuta huyo unayemwambia akafue, anajua mambo ya ushirikina, anajua mambo ya siri ya damu, Anajua mambo ya siri ya damu ya kuzaa kwako, kwamba kuna mahusiano kati ya mtu aliyezaa na hiyo damu katika ulimwengu wa roho. Ndio wengi imefika kipindi wamefungwa baada ya kuzaa. Ulizaa vizuri, baadaye unakuja unapata ugonjwa ghafla, mtu anakufa. Baadaye unapata ugonjwa ghafla, mtoto anakufa. Lakini siri kubwa walitumia kwenye damu ile ambayo ulikuwa unaenda kujifungua, ndio waliweza kuroga na kutamka mabaya kwa ajili ya maisha yako na uzao wako na watoto wako katika ulimwengu wa kiroho. Nasema mtumishi, unaongea nini? Nasema mtumishi, unaongea nini? Kitabu kile cha Mwanzo sura ya 9, Mwanzo sura ya 9, na ukiangalia mstari ule wa 2 mpaka wa 4, siri ya damu. Kwa nini kanisani tunasema tumekombolewa kwa damu Yesu? Kwa nini kanisani tunasema tumekombolewa kwa damu Yesu? Damu ni nini? Imebeba nini katika ulimwengu wa kiroho? Naomba unifuatilie hapa sasa ili uweze kujua kwamba zile nguo zinazokuwa na damu wakati mama amejifungua, hizo ni za thamani sana. Hizo ni za thamani sana katika ulimwengu wa roho wa giza. Na tukianza kuangalia katika Mwanzo sura 9 mstari wa 4, maandiko yanasema kila maandiko Mungu, Mwanzo sura 9 kuanzia mstari wa 3, Mungu anamwambia Kaini, Nuhu, baada ya Nuhu kutoka kwenye safina yeye na watoto wake. Baada ya Nuhu kutoka kwenye safina yeye na watoto wake, baada ya kile kizazi cha kwanza cha uovu kuangamizwa, Mungu anamwambia Nuhu kwamba nimewapa nyama pamoja, nimewapa nyama mle. Zamani walikuwa wali nyama, zamani walikuwa nakula mboga za majani, wali, mchele, ugali, walikuwa wali nyama. Kwa Mungu akawaambia sasa, nimewapa nyama mle, kuanzia tarehe mtakuwa mnakula nyama. Lakini akawapa masharti. Mwanzo sura 9 mstari wa 2, mstari wa 3 mpaka wa 4, anasema kila kitembeacho, kila kitembeacho kiendacho kilicho hai kitakuwa chakula chenu. Kama nilivyowapia mboga mboga za majani, kadhalika niwapeni hivi vyote, bali nyama pamoja na uhai, yani damu yake msile. Kwa tunaona siri ya damu. Wewe unaichukulia tu kawaida, hii ni damu nimejifungua, chukua hizi vitenge akafue yoyote, chukua hivi vitenge mpe yoyote. Ni bora ukavichome moto, ni bora uviandae ukavichome moto kama utavifua. Na usimpe mtu yoyote kwa ukamwona huyu fulani ni muungwana, anacheka na mimi sana, anafanya nini. Maajenti wengi ni wakarimu. Sifa ya maajenti ni wakarimu, hawachukii. Ni watu ambao wako karibu na wewe sana kwa kila jambo unalofanya, unalotenda. Sasa hapa Mwanzo sura ya 9 mstari wa 4 anamwambia nyama mtakula, lakini damu msile. Kwa nini msile damu? Maandiko anasema damu ni uhai. Damu ni uhai. Kwa tunaona damu ni uhai. Kwa unaposema kwa damu ya Yesu, maana yake unasema kwa uhai wa Yesu Kristo. Kwa katika ulimwengu wa roho, unapomwaga zile damu kwenye zile, ulimwengu wa mwili umejifungua, ulimwengu wa mwili umejifungua. Lakini katika ulimwengu wa roho, baada ya kujifungua, zile damu zinapomwagika kwenye ile vazi, kwa katika ulimwengu wa roho wachawi wanawinda damu yako ile uliyojifungulia. Wakipata ile damu yako, ni vyepesi kufunga usizae tena. Ndio maana kuna wamama baada ya kuzaa kupata watoto tena, anajiuliza shida ni nini. Lakini pia wanaweza wakatumia ile damu uliyojifungulia wakafunga maisha yako, wakafunga uchumi wako, wakafunga afya yako. Ndio maana kuna mama baada ya kujifungua magonjwa mengine yalitokea kwao, matatizo mengine yalitokea kwao. Siri ni nini? Damu ile uliyojifungulia, zile damu zilizomwagika Pale ulipojifungulia, zilizomwagia kwenye nguo. Sasa ili wasiweze kukufunga wakati siri ile damu umejifungua tu kodini au leba, baada ya kusanya zile nguo za damu, cha kwanza ifunike ile damu kwa damu ya Yesu. Achilia damu ya Yesu kwenye ile damu iliyomwagika ya kwako, ili wakitamani kufanya vitu vibaya wanashindwa. Na wengine pia wakichukua zile nguo, unapoenda kuzifua, zisimamie ile damu, zisimamie. Hakikisha umeimwaga chooni, hakikisha umeimwaga chooni ile damu, maana umeisimamia katika ulimwengu wa roho. Kwa nini? Wanapoichukua sasa, ndipo wanakwenda nayo, wanakata nguo, kipande cha nguo chenye damu ndio wanakwenda nacho kwa mganga, wanakata kipande cha nguo chenye damu ndio wanakwenda nacho kwenye madhabahu za njia panda, madhabahu za makaburini, madhabahu za giza, ndicho wanakwenda nacho, wanasimama nacho, wanasema kama damu ilivyo uhai ndivyo tunamwakilisha huyu mtu kwenye mabaya, kwenye miungu, kwenye uchawi, kwenye ushirikina katika ulimwengu wa kiroho. Kwa hiyo kitu kimoja wapo, unapojifungua, damu uliomwaga kwenye mavazi, damu uliomwaga kwenye nguo zako, damu hiyo ni ya thamani sana. Iombee, isimamie wakati inafuliwa hizo nguo, simamia hizo nguo wakati wanaosha hizo nguo ziwe safi. Alafu hapo utajiepusha mbali na vita ambao wanaachilia wachawi katika maisha yako, katika familia yako, katika ulimwengu wa roho. Mungu akubariki sana. Endelea kushare ujumbe huu, endelea kulike ujumbe huu, weka comment yako hapo chini, tutaendelea kufundisha masomo mengine. Kwa hiyo unapojifungua, linda yale mavazi uliojifungulia, ile damu ilipomwagika, yale mavazi unapoweka kwenye ndoo ili kuleta nyumbani, hakikisha amefua mtu sahihi, hakikisha ametenda mtu sahihi. Mungu akubariki, akuzidishie. Ili upate vipindi vyetu vijavyo, unaweza ukasubscribe channel hii, na Mungu akubariki sana katika jina la Yesu aliye hai. Amen.